Uwakilishi, ubunge, urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, tuliweka bayana msimamo wetu kama chama kwamba hatutoshiriki uchaguzi mkuu wowote mpaka pale itakapoundwa tume huru ya uchaguzi, na kwamba tutaomba msaada wa jumuiya za kimataifa katika kupigania demokrasia ya kweli hapa nchini, na kwamba tutaanzisha vuguvugu la kudai katiba mpya itakayosimamia demokrasia ya kweli na utawala bora. Tamko letu pia liliwaomba wapenda haki na demokrasia kote nchini kufunga kula siku ya Alhamisi tarehe 5 Novemba na kufanya dua au maombi maalum kwa ajili ya kumshtakia Mwenyezi Mungu udhalimu uliofanywa kwenye uchaguzi mkuu na kumwomba apitishe hukumu yake kwa haki na Watanzania washuhudie hukumu ya Mola wao, Mola ambaye ndiye Mungu wa Musa aliyemshinda Firauni, yani Farao, bila ya kujali nguvu alizopewa na Mungu zikampa kiburi na jeuri, na hatimaye Mungu akawanusuru wana wa Israeli licha ya unyonge waliokuwa nao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba funga na dua vilienda vizuri, na kwa sasa ni jukumu letu kusubiri tukiwa na yakini kwamba Mungu mwenye nguvu ametusikia na atatujibu. Katika hili tusiwe na haraka. Ndugu wanahabari, jana Novemba 7 mwaka 2020 jioni kulikuwa na mchakato wa kuwateua spika na naibu spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar katika kukamilisha mchakato wa uchaguzi ambao sisi CUF Chama cha Wananchi tumeupinga na kuyakataa matokeo yake. Kinyume na matarajio ya viongozi na wanachama wa Chama cha Wananchi CUF, kaimu naibu katibu mkuu Zanzibar Mheshimiwa Ali Makame Issa alikuwa ni miongoni mwa waliojitokeza kugombea nafasi ya spika wa Baraza la Wawakilishi nje ya ridhaa ya chama. Mheshimiwa Ali Makame Issa ni miongoni mwa wajumbe wa kamati tendaji na pia ni mjumbe wa kamati ya uongozi aliyeshiriki vikao vilivyopitisha maamuzi ya msimamo wa chama kuhusu uchaguzi mkuu ulioharibiwa. Isitoshe, Mheshimiwa Ali Makame Issa ni miongoni mwa viongozi waandamizi waliokuwa pamoja na msemaji mkuu wa chama, yani mwenyekiti, wakati anafikisha kwenu na kwa umma wa Tanzania tamko la chama la kutoutambua uchaguzi mkuu. CUF Chama cha Wananchi, vyovyote iwavyo, kitasimamia maslahi mapana ya taifa, na hayo ndio yatakayotangulizwa mbele dhidi ya maslahi ya mtu binafsi au kikundi cha watu. Kutokana na yaliyojitokeza Oktoba 27 na 28 huko Zanzibar, kuna wananchi kadhaa waliouawa na wapo waliosababishiwa ulemavu wa kudumu, wapo pia waliodhalilishwa kwa namna mbalimbali katika kufanikisha udhalimu uliopangwa na kutekelezwa. Ni dhambi kubwa sana kushiriki kwa namna yoyote na kwa kisingizio chochote katika kuhalalisha unyama uliofanyika. CUF Chama cha Wananchi kisingependa kuona yeyote katika viongozi wake akiiga viongozi wa vyama vingine vinavyowasaliti wananchi kwa kuunga mkono au kushirikiana na serikali zitokanazo na ubakaji wa demokrasia ili kulinda maslahi binafsi ya vyama hivyo au viongozi wao. Dhambi hii ya kusaliti maisha na damu ya wananchi haiwezi kuvumiliwa na CUF Chama cha Wananchi. Katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019 inampa mwenyekiti wa chama mamlaka ya kuteua viongozi kadhaa ikiwa pamoja na naibu katibu mkuu, na mamlaka hii ya mwenyekiti ya kuteua inaenda pamoja na mamlaka ya kutengua uteuzi. Ukirejea katiba ya Chama cha Wananchi CUF ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019 kwenye ibara ya 94 inaeleza majukumu ya mwenyekiti. Miongoni mwa majukumu hayo Kama inavyopatikana katika ibara ndogo M, kifungu M, inazungumzia kuteua viongozi mbalimbali wakiwemo kupendekeza majina ya makatibu, manaibu katibu wakuu, lakini pale inapotokea kukaimu pia kupendekeza kwa kukaimu, na inatoa mamlaka ya kutengua. Lakini pia ukirejea ibara ya 108 ibara ndogo ya kwanza na ibara ya 108 ibara ndogo ya tatu ya katiba ya Chama cha Wananchi CUF toleo la mwaka 2019 inaeleza mipaka na ukomo wa nafasi yoyote ya kukaimu ndani ya chama. Kwa kuzingatia maelezo haya, CUF Chama cha Wananchi kinapenda kufikisha kwa umma wa Tanzania ujumbe ufuatao. Kwanza, chama kinawaomba radhi wa Tanzania wote kutokana na ukakasi uliosababishwa na Mheshimiwa Ali Makame Issa kwa kujitokeza kwake hadharani kugombea nafasi ya spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar bila ya ruhusa ya chama. Mbili, Mheshimiwa Ali Makame Issa amekiuka maamuzi ya chama na pia amejichukulia maamuzi binafsi katika jambo ambalo lilihitaji baraka ya vikao vya chama. Ikumbukwe kwamba hata kama chama cha wananchi CUF kingeyakubali matokeo ya uchaguzi mkuu, suala la mwanachama yupi agombee nafasi ya spika lingepitia maamuzi ya vikao vya chama. Tatu, kwa kuzingatia moja na mbili niliyotangulia kueleza, mamlaka ya uteuzi kama ilivyofafanuliwa na katiba imetengua uteuzi wa Mheshimiwa Ali Makame Issa. Hivyo Mheshimiwa Ali Makame Issa si kaimu katibu mkuu Zanzibar kuanzia leo Novemba 8 mwaka 2020 kupitia barua yenye kumbukumbu namba CUF mkwaju AK mkwaju DSM mkwaju MKT mkwaju 06 mkwaju 2020 ya Novemba 8 mwaka 2020 inayotoka kwenye mamlaka ya uteuzi kwa maana ya mwenyekiti wa chama taifa kuelekezwa kwa Mheshimiwa Ali Makame Issa. Nne, CUF Chama cha Wananchi kinapenda kutoa wito kwa viongozi na wanachama wake nchi nzima kuzidisha nidhamu katika muda huu wa kuipambania demokrasia ya kweli na utawala wa sheria. Nidhamu ni silaha muhimu na ya lazima ili kushinda vita hii. Ndugu wanahabari, nawashukuru nyote kwa kazi nzuri ambayo siku zote mmekuwa mkiifanya kwa maslahi mapana ya Tanzania yetu.